Commitment of course, na mimi kama waziri alipewa dhamana ni kwamba hili ni jambo ambalo kwa kweli tukilimaliza, hata nikisema sasa inatosha na nani kabisa, lakini niwaambie hiyo moja. Lakini pia anakuja balozi mpya. Balozi wengine mmeshakutana naye, mnamfahamu binafsi, na amepewa marching orders pia kwamba hili swala hili kwa kweli alikamate, yes, alikamate.
Mm. Mm. Alikamata kwa mkono.
Na bahati nzuri naye amekuwa ni mwana diaspora, kwa hiyo sasa you be preaching to the converted.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yeye yuko vizuri sana niseme, na naomba tu mpe ushirikiano wote. Na bahati nzuri mimi haijawahi kutokea, ngaje mkusanyiko mdogo, lakini there is a lot. There is a lot ambacho nilikuwa nasema naomba kila siku kama Tanzania sisi tunakutana kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, kwa uzalendo wetu. Mmeonyesha, umeonyesha kwa dhati na kwa heshima.
Na kwa heshima yetu. Heshima
Sasa also is also subjective, lakini heshima iko pale pale.
pale.
Maanake kuna mtu alikuwa anasema, in fact Tony Blair nadhani alikuwa sisi tuna rekodi, alikuwa anamwambia rais, alikuja kumuona rais akasema ukiwa kiongozi, rais, waziri mkuu, akasema unachokipata kwa wingi ni heshima, respect iko pale pale.
Mm. Heshima.
Anaambia kitu ambacho ukipate gratitude.
Yeah.
Kwani anasema heshima iko, gratitude ndio hiyo tunaitafuta.
Heshima. Yes. Yeah.
Maanake kwamba kuja kuona kuna watu waka appreciate, lakini mimi nawashukuru kwamba mnaona na mmeweza kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais. Maana kama mimi ningekuwa Mheshimiwa Rais hakunihaisha, ingekuwa of course I would be shy. Lakini amesha kwa kweli amefungua sana hii space. Na ndio maana nasema umetumia vizuri na nimefarijika kuona hata wengine ambao pengine walikuwa upande mwingine, lakini wote mko na mimi mmenipa faraja sana, na naomba muendelee hivyo. Na Shamsi na Zuberia kwamba yani sisi huko tumeshatoka huyu Mzanzibari huyu Mbara, hiyo kitu hatuko, ni kwamba tuko tunaenda kama kitu kimoja, ni nchi ni moja, nchi ni yetu, maslahi ni mamoja, serikali ni moja. Kwa hiyo sasa kama kuna chochote ambacho inaonekana kwamba kuna kutengana hapo, mimi ninavyowaona hapa siamini hivyo. Inaweza ikawa ni perception tu, lakini kama yale ambayo mlionayo mimi naomba niyachukue. Na ni Shamsi nadhani ulinitumia something ambayo ni crucial pia, lakini kama mnayo rasmi nipeni, kusudi nayo yafike. Lakini nisingependa kukawa na wakati ule akiwa mwenyekiti haji hapa, kulikuwa kuna migawanyiko. Sidhani mimi hata siku moja sikuwa confronted na hiyo kwamba huyu Mzanzibari huyu nani.
Tuko sawa mpaka leo.
Kabisa. Mpaka sasa mimi ndio naomba hiyo, kama kuna differences, tuna viongozi wetu ambao katika upande wa nani kama balozi ambaye hapa anaitwa ni mlezi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini na balozi wa Washington atakuwa mlezi, pamoja na kwamba pengine age wise mtamuona huyu kweli lakini she's very good. She's very good. Naomba mpe heshima hiyo na nasema
Ndio.
lakini gratitude ambayo iko very scarce.
Mheshimiwa, ni serikali moja ya Tanzania au kwa hiyo tuko pamoja.
Yes. Yes.
Sasa Zanzibar tuna advantage moja, yaani sisi tuko kwenye serikali ya muungano ni wa Tanzania, lakini at the same time kuna mambo ambayo ni ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo nafikiri ndio kati ya kero kubwa yani za muungano ambayo tunashughulikiwa ili kuhakikisha kwamba kusiwe na huo mpasuko ambao watu wanafikiria upo.
Sawa. Sawa. Yes. Mapinduzi. Sawa sawa. Yes.
Yeah, hamna.
Au na nani kwa kweli. Juzi simuona wamekutana kuondoa hizo kero, lakini pia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa mfano ukiwa kwenye cabinet, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko kwenye cabinet.
Yes. Yeah. Ni moja wapo.
Iko kwenye cabinet. Wala kusema wabunge ambao kwenye nani baraza la wawakilishi wako wengine ambao wako kwenye nani bunge la muungano. Kwa hiyo ndio hiyo, ndio maana nasema msiweke hizo demarcation, hata kama ni serikali ya mapinduzi of course kuna mambo mengine ambayo sio ya kimuungano, lakini kwa hili la muungano pase kabisa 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 kabisa.
Mamlaka hiyo.
Kwa hiyo of course kuna mahitaji maalum, kuna historia tofauti, naamini hiyo ndio ambayo inazingatiwa hasa, na ndio hiyo ambayo tumeona kwamba uwakilishi wa Zanzibar kwa kweli uwe at the center kwa ajili ya hiyo historia, lakini vinginevyo kisera hakuna tofauti.
Hakuna tofauti kati ya serikali ya mapinduzi na nani na serikali ya muungano katika
Sisi wenyewe.
Na nyie mtapiga picha.
Oh yeah. Kweli.
Karibu mama, karibu. Karibu sana mama. Diaspora tunakupenda mama. Karibu sana.
Karibu mama. Mama, mama. Mama huyo.